Kweli sijawahi kwa sababu wote ambao nimekuwa nao kwenye relationship ni watu ambao nimewapenda. Kwa hiyo sijawahi kuwa na mtu kwenye relationship. Kwanza kwa upande wangu mimi sitaweza kukaa na mtu ambaye eti simpendi afu nikaungana naye mahusiano, itakuwa ni uongo. Nilikuwa na date na mtu kuanzia ni mwaka 2018. Yeah, 18, 19. Yeah, nilienjoy hivyo hivyo hivyo, ikatokea something wrong. Unajua wanaume nao jinsi walivyo, eh? Yeah. Ikatokea something wrong, cheats zikawa nyingi, mtu ana wanawake kama 10 anawaambia wote atawaoa, sasa mimi sijui nitakuwa wangapi. Umeona? Alafu ukizingatia kwamba ilikuwa ni first dating, ndo mtu wa kwanza ambao ulikuwa umempenda, alafu ndo ana wanawake kama 10 anakuambia wote anawaoa. So unajua inakuwa inaumiza, ila kwa sababu ni mtu ambao siwezi nikashare, yeah, it's better nikae peke yangu. Kwa hiyo kama kuna sharing ni bora niwaachie wale wengine na yeye nimwache aende akawaoe hao 10, umeona? Alafu mimi aniache mwenyewe. Toka nimeanza mahusiano mpaka sasa hivi mi sio mkongwe. No, mi sio mkongwe, ila ni only two relationship ambao ni zile strong available, ni mbili tu. Yeah, sijapitia zile sana, maana mi nimeanza relationship wakati nimemaliza form 4. Hapo sasa. Ui, kwanza mi nikidate na mtu, kushika simu yake itakuwa ni ngumu sana. 'Cause najiamini. Mwanamke anatakiwa ujiamini. Maana mpaka akufuate akuapproach, aliona something cha thamani sana kwako, umeona? Ila ikatokea nyendo mbalimbali ambazo zimebadilika. Kama ni mtu wako utamjua. If it is your man unamjua tu kabisa. Akibadilika utamjua. Na mi kweli mpaka siku nishike simu yake nimuombe, yani just nifungue simu yake niangalie kuna nini. Yani labda ukute yani kuna vitu vimeenda wrong, yani wrong sana kama ilivyotokea kwa huyo the first boy. Yani niliona cool, ukimjibu message anakufanyia hivyo, ukimjibu hivi anakufanyia hivi. Ndio sikio nikaomba simu hii, mpaka unashangaa maana simu ina password, message ina password, gallery ina password, phone calls ina password, content na umeona? Kwa hiyo mpaka mimi nishike simu yake, labda ni nyendo tu zimeenda wrong ndo naweza nikashika simu yake, lakini kama tuko fresh, ile ni personal, ile simu ya mkononi ni personal, ni siri ya mtu. Kwa hiyo kama unajiamini unamwachia. Naweza nikakaa labda nikasema nimempenda mvulana fulani, lakini sasa kumfuata kumwambia, yani ni ngumu. Yaani kwa upande wangu mimi naona ni ngumu sana. Ila kwa wale ambao wanaweza, labda ni wamepewa golden kitu cha thamani kwenda kumwambia mwanaume. Ila mimi ikatokea hivyo, hiyo situation ikatokea labda nimempenda mtu fulani, siwezi nikaenda kumwambia direct nimempenda. No. Ile happen hiyo situation nikiwa nimemaliza form 4, nikawa nasomea short course ya computer. Yes. Akatokea mkaka fulani alikuwa anaitwa David. Alikuwa so handsome yule kaka jamani. Alikuwa mzuri, alikuwa romantic, ongea yake, afu alikuwa yani akili yake inachoma, yani yuko bright, yani anachoma kweli. Kwa ukimwangalia afu alivyokuwa anavaa kitana shirt nini, umeona? Nikavutiwa naye, lakini sasa kumwambia siwezi. Huwezi ukamfuata direct ukamwambia, oh, Dave hivi na hivi na hivi na hivi, nimekupenda hivi na hivi na hivi. No. Ila mimi nilichokuwa nakifanya sasa, nilikuwa nimejenga naye ule urafiki. Na mpaka ni leo ni rafiki yangu wa kawaida. Lakini sio ule urafiki sasa wa relationship, no. Lakini nilivyojenga naye ule urafiki basi moyo ukaridhia. Nikawa tu ni rafiki yangu kawaida, ikaisha hivyo. Rafiki yangu akitoka kimapenzi na kwanza hata kuwa rafiki yangu. Hiyo ni moja. Hata kuwa rafiki yangu. Mbili, naachana na ule mwanaume. Umeona? Alafu sitawaacha hivi hivi. Yaani huyo mdada nitamwacha aende na hata kuwa rafiki yangu. Ila huyo kaka sijajua. Sijaionyeshaga ukichaa wowote, ila haijaitokea, ila siku hiyo ikatokea. Sijui itakuwaje, ila sitaweza kuendelea na huyo mwanaume. Yaani kwanza mwanaume, eti mwanaume ameshawishiwa na rafiki yangu. Kwamba alikuwa aniamini au kwamba huyo rafiki yangu ana kitu ambacho ni kizuri sana ambacho yani mimi hapa sina, yani ile tu mfano. Unajua hata mimi mwenyewe nashawishika. Yaani kwa jinsi tu nilivyo hapa sasa hivi na miaka ambayo ninayo, na watu wengi sana wanani approach. Mpaka nikawakataa wale wote nikabaki na wewe, mimi sio zuzu. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe ukae tu useme rafiki yangu amekuapproach tu ukakubali. Kwanza moja, siwezi kurudiana na wewe. Yaani kama ni mwanaume wangu, I can't, yani siwezi. Maana siwezi kushare. Cha pili, Yaani sijui nitamfanyaje, sijui nitamvuruga. Kiukweli tu, yani tutashushiana heshima ila nitamuonyesha kitu ambacho kitakuwa ni different. Alafu hata kaa yani alikuwa akijui na ndo atakiona siku hiyo, itakuwa surprise. Labda itokee nimemfumania. Yes, labda itokee nimemfumania. Na sio lazima fumanizi nimekuta chumbani. No. Labda ukute sikioni nimeona ni tofauti jinsi anavyoreact hivi na hivi na hivi na hivi. Nikashika message. Unajua kuna muda mwingine unaweza ukashika simu ya mpenzi wako akakwambia eti yule ndo kanitongoza. Hasa huwaga najiuliza swali moja, amemtongoza yani kibatani cha kublock huwaga kwenye simu yake na delete hakipogo kabisa. Kwa hiyo yani mimi nikikuta anachat naye yani the way yani mahusiano yangu mimi anachat anashare na mwanamke mwingine, mimi huwa namuacha. Yaani sio mpaka lazima eti nimfumanie, maana mpaka nimfumanie itakuwa Yesu ameshuka. Na mimi siwezi kungojea muda wote. Kwa hiyo mimi nikimkuta ana girl mwingine, ana relationship nyingine, mimi I don't want to share. Yaani sitaki kushare. Waga nataka nikae peke yangu. Ndio maana mimi mwenyewe nakuwaga mwaminifu sana kwa mtu ambaye nitakaye date naye. Kwanza ogopa sana yule mtu ambaye utasema nitanyamaza. Hata kama nimempenda kiasi gani, ogopa kumwambia yule mtu kwamba nitanyamaza, kwamba kwa sababu eti nimeshatangaza ndoa ndo hivyo. Kama ameshathubutu, amethubutu ana wiki ndo aingie kwenye ndoa akakuchiti. Akiingia hapo kwenye ndoa si ndo ile atakwambia nipo kazini, sijui nitachelewa, nipo kazini, nitafanya hivi, kila siku nakula mezani mwenyewe. No, I can't. Yaani hata kama imebaki wiki, yaani hata kama watu walitoa hela kiasi gani, itaisha hiyo. Ishawahi kutokea tena. Unajua mwanaume akishajua kwamba unampenda alafu unamtrust sana, huwaga sio wanaotaga mapembe Mungu wangu, sio waga wanakuwaga vichaa. Yeah, ilishawahi ilitokea kwamba hiyo the first relationship ambayo nilikuwa nayo, aliniambia kwamba alikuwa anafanya kazi. Akaniambia kwamba anaenda DSM kikazi. Nikamwambia it's okay, itachukua muda gani? Akasema wiki. Ikachukua 2 weeks. Na nilijua kabisa ni uongo, maana rafiki yake huyo rafiki yake na mpenzi wangu alikuwa anaitwa Freddy. Akanipigia akaniambia, Shem, mimi kwanza nilikuwa hata sina namba yake. Akanipigia akaniambia, Shem, hivi unajua huyo nilikuwa na date naye alikuwa anaitwa Pius. Akaniambia hivi, Shem, ulikuwa unajua Pius anaenda wapi? Akaniambia mimi niaga anaenda kikazi. Akaniambia haendi kikazi. Nikamwambia mimi mwenyewe ananidanganya, mwache tumuone anakaa wiki ngapi. Alisema 1 week, akachukua 2 weeks. Baada ya kuja nikamwambia hebu just tukutane alafu tuongee. Akaniambia wewe uchovu sio ya safari, nikamwacha. Ikapita tena wiki, nikamwambia uchovu wa safari baba hujaisha wiki nzima. Alivyoniita tena, si unajua ile ukimuongelesha mtu lazima eye contact itakuwepo, kama ni yale mahusiano mazuri ya kuchekeshana kufanyaje. Yeye mwenyewe nafsi ilimsuta, I'll be open, akasema mimi sikuenda nini safari. Maana mimi mwenyewe nilijua ananidanganya. Yaani kwanza mimi mwenyewe nilishajua kabla hata huyo Fred kunitafuta. Kwa hiyo Fred alivyonitafuta ni kwamba tu alirealize, yani alifanya conclusion. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijua kwa sababu mtu anayekuaga na kwambia anaenda kikazi lazima utam.